Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Nakukaribisha katika chaneli hii ya WhatsApp kuyasikiliza maneno ya Mungu ambayo ni chakula cha uzima. Kabla hatujasikiliza maneno ya Mungu, naomba tuombe Mungu kwa pamoja ili atuwezeshe kuyasikiliza maneno ya Mungu kwa utulivu na kwa ufasaha. E Mwenyezi Mungu, Baba muumba mbingu na nchi, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka. Baba, ninakuja mbele zako saa wakati huu, naomba Mungu uruhusu Roho wako Mtakatifu awafundishe watu wako maneno yako ili yaweze kuwabadilisha katika njia zao, waweze kutumika kama taa na hata waenende katika njia ambazo unapaswa kuenenda. Amina. Ndugu yangu, nakukaribisha katika kuyasoma maneno ya Mungu ambayo yanatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 10 mpaka wa 14, naye yanasema: nawe utakula ushibe, umshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake alizokuamuru leo. Angalia utapokuwa umekula kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Tunaona maneno ya Mungu ambayo yanatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 10 mpaka wa 14, ambayo alikuwa anawaambia wana wa Israeli alipokuwa amewatoa katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri, walipokuwa wanaelekea nchi ya Kanani, nchi ambayo alikuwa amewaandalia kwa ajili ya kukaa, nchi nzuri yenye kupendeza isiyokuwa na shida. Lakini sasa akawapa tahadhari watumishi wa Mungu hawa wana wa Israeli kwamba watakapofika katika nchi ambayo amewaandalia kwa ajili ya kukaa, nyumba zao, watakapokuwa wamejenga nyumba nzuri, watakapokuwa wamepata mali, watakapokuwa wamepata fedha, watakapokuwa wamepata ng'ombe, kondoo, watakapokuwa wamepata hata dhahabu, wasimsahau. Watakapokuwa wamekula na kushiba, wasimsahau. Mungu anatukumbusha kwamba hata jioni ya leo, ndugu yangu, utakapokuwa pengine umemwomba Mungu akupe kazi, akupe mtoto, akupe mume, akupe mke na hata akupe maisha mazuri, lakini sasa umepata maisha mazuri, umepata mtoto, umepata kazi, umepata mume na vitu ambavyo umemwomba Mungu akutendee, lakini umemsahau Bwana. Mungu anakukumbusha kwamba usimsahau Bwana kwa sababu umepata kile ulichokuwa unakiomba, na yeye alipokuwa amekupatia usimsahau, mkumbuke, kwa sababu yeye ndiye alikutoa katika shida ambazo ulikuwa katika utumwa, ulikuwa umeteswa, ulikuwa na magonjwa, ulikuwa unalia, ulikuwa katika shida mbalimbali, lakini Mungu akakuvusha na akakupeleka katika nchi nzuri, akakuweka katika mahali pazuri ambapo wewe umekula, umeshiba. Sasa usimsahau Bwana, rejea. Na kama kwamba amekupa vitu ambavyo ulivyokuwa unamuomba lakini umemsahau leo, ndugu yangu, naomba umrejee Mungu, kwa sababu maneno ya Mungu yanakukumbusha kwamba Mungu anakuomba, anasema kwamba kama ulimuomba vitu kama hivyo, na hata kama umefanikisha maisha yako, usimsahau. Usijione kama kwamba mali ulionayo, pesa ulionayo, vitu ulivyonavyo kwamba vinakutosheleza, ndo kila kitu katika maisha yako, ndiyo solution katika njia zako. Ndugu yangu, unajidanganya. Unajidanganya kabisa, kwa sababu sisi tunamtumikia Bwana Mungu wetu ambaye yeye ndiye anayetupa kila kitu. Na anaweza kusema kwamba leo hiyo kazi ukaiacha. Naweza akasema kwamba hiyo mali ikaisha, lakini ukarudi tena kumulilia. Ndugu yangu, Mungu anakusihi kabisa, kama kwamba umeongezeka vitu vyako, mali yako, usimsahau.
Isiwe chanzo cha kutokwenda katika ibada, isiwe chanzo cha kumwacha Mungu katika kuomba, isiwe chanzo cha kusababisha ukatengana na Mungu katika vitu ulivyokuwa navyo wakati huu. Hivyo visiwe chanzo, kwa sababu kumbuka Mungu alipokutoa, amekutoa katika shida, amekutoa katika mateso, amekutoa katika mahangaiko mbalimbali. Lakini sasa usisahau kabisa pale ambapo Mungu amekutoa na ambapo amekufikisha. Leo hii hivyo vitu ulivyo navyo visiwe chanzo vya kusababisha utengano wako, uhusiano wako na Mungu ukapungua. Inatakiwa uongeze bidii, uongeze juhudi, uongeze umakini wa kumtumikia Mungu katika roho na kweli, na kuwa na bidii kupiga goti kila siku na kumwomba Mungu ili azidi kukuongeza, uzidi kuongezeka kiroho na kimwili. Tunasema asante sana kuyasikiliza maneno haya ambayo yanatubadilisha na yanatukumbusha kuenenda katika njia ambazo Mungu anapaswa twende. Na kama kwamba ulikuwa ni mtu wa kwamba vitu alivyokupa Mungu vimekusababisha umemsahau Bwana, rejea ndugu yangu, wakati huu umrudie Bwana, muombe toba, na Mungu wetu ni mwaminifu na anakusamehe. Amina.